Fupi kwa sababu ninaenda huko Masaini huko chini kuongea na hawa. Nataka nimuulize kwa heshima, tumsikize gavana mtarajiwa, senator wa Kajiado, Mheshimiwa Seki.
Watu wa Kajiado South. Watu wa Kajiado South, hamjambo? Hamjambo? Hamjambo watu wa Kajiado South? Kumbe mko wengi namna hiyo. Asante sana. Mimi ninaomba Your Excellency Rigathi Gachagua, tuone watu wa Kajiado South, Loitoktok, Kuku Ward wanasema namna gani? Maana nini? Na nimeona watu wa hapa wako na Wakenya. Si ni kweli? Sasa nataka tuonyeshe taifa Kenya mzima kwamba sisi ni watu wa WANTAM. Harambee! Bado kidogo. Bado, bado, bado kidogo. Tunataka mzee aone na asikie. Si ni kweli? Haya, tengeneza mkono na ufanye namna hiyo. Kidole ni namna hiyo. Haya, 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 haya. Harambee! Harambee! Kasongo aende wapi? Kasongo aende wapi? Tumeamua watu wa Kajiado. Kajiado South. Asante sana. Your Excellency, viongozi wote ambaye tumekuja na wao, tumesema Kajiado na Kajiado South tuko WANTAM, kwa sababu hii Kajiado pia iko katika Kenya. Hii Kajiado tumeumia. Kajiado sasa hivi hakuna project hata moja. Na wacha mtu mmoja ambaye ako kwenye hiyo kikundi ya Kasongo aseme kama kuna project hata hapa Loitoktok. Na sisi tuko na controller ambaye kila siku wako na masikio ya President Ruto, na hakuna chochote ambaye tumepata katika kaunti yetu ya Kajiado. Hiyo ndio sababu tunasema hatuwezi kuungana na serikali ambaye hakuna mpango, ambaye tuko na mpango nayo. Hakuna mpango wako nayo kwa sababu ya watu wa Kajiado. Sasa hivi tunaambiwa mambo ya controller ya miaka 20, MP wa miaka 20 ametufanyia nini? Nauliza watu wa Kajiado South, huyu controller ametufanyia nini? Amewafanyia nini? Miaka miaka nenda rudi, Loitoktok imesimama katika mahali ambapo hakuna maendeleo. Hata nukta ya kilomita 1 hakuna lami. Stima haijakokuwa connected kwa miaka hiyo yote 20. Watu ni kung'ang'ana kujiwekea stima. Hakuna project yoyote ile. Sasa tunataka kumwambia controller, lazima wakati huu unaenda nyumbani. Ama namna gani? Tunamwambiaje? Aende wapi? Oldiasika. Hebu tumuonyeshe mahali ya Oldiasika iko pande ile, pande ile, pande ile, pande ile. Aende Oldiasika ama namna gani? Ni watu wa Loitoktok wameamua namna hiyo. Na hakuna kutishwa hapa, kwani amewafanyia nini? Anakuja kuambia mambo ya amani. Amani tumekuwa nayo. Wamasai wamekuwa pamoja na jamii zote katika kaunti yetu hapa, na hatujawahi kuwa na shida yoyote. Wamasai wameintermarry na Wakikuyu, wameintermarry na Wakamba. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kutuletea mambo ya amani hapa. Tuko na imani na tuko na amani Kajiado, na tutaendelea kukaa pale. Ama namna gani? Ya pili, tunakuwa, Your Excellency, tunasema ya kwamba mimi 2027 tuliamua ya kwamba mimi nitatafuta kiti ya governor ya Kajiado County. Tuko tayari kupata hiyo nafasi. Naomba hiyo nafasi kwa hao watu wetu wa Kajiado. Si ni sawa sawa? Kwa sababu gani? Mimi nikiwa Kajiado nimefanya kazi kwa miaka mingi, kwa miaka zaidi ya 25 katika serikali ya ugatuzi, ya county government, ya local authority, na ninajua mahali Kajiado iko. Hiyo experience imetosha. Mimi nitahakikisha ya kwamba nikija hapa Loitoktok ni mahali ambaye watu wanajua ukulima.
Zone, plant ambaye tunakuwa hapo Rombo, ambaye tunafanya mambo ya value addition. Nitakuja kumalizia. Na imagine saa hiyo value addition plant ya tomatoes. Ensida ambaye ni kampuni ni parastatal, Ruto amempatia Katoo amlete MD wa hapa Loitoktok. Katika hiyo plant bado, katika hiyo parastatal chairman ni wa Kajiado. Si mnamjua? Na sasa hivi directors wote wa parastatal hiyo wanatoka ni Katoo ndiye amewaweka wote. Na saa hii tuko na shida hiyo plant, kwa sababu wanajua watu wa Kajiado watafaidika na mambo hiyo ya processing zone. So mimi nataka kuambia watu wa Kajiado, nitaweka mpango ili tuweze kuwa na value addition ya tomatoes, ya potatoes na mahindi na vitu vingine vyote, ili tuhakikisha kwamba ukulima na mambo ya ng'ombe pia imewekwa mikakati, mambo ya hospitali the same, mambo ya cooperative society, ili soko kama hii tuweze kuinua na wamama wetu waweze kuwa na biashara ambayo inaweza kusimama. Si ni kweli? Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Nione watu wa Kajiado, watu wa Kajiado, watu wa Kajiado wanasema ni Seki tosha. Watu wa Kajiado mnasema namna gani? Mnasema Seki tosha. Asanteni sana watu wa Kajiado South. Mungu awabariki sana. Your Excellency, niko na viongozi ambaye ni wa hapa Kajiado South, viongozi wangu ambaye wanasimama na mimi. Kijana huyu anaitwa Lemomo, ni kijana shupavu, kijana ambaye amesimama na watu wake. Your Excellency, kijana ambaye tunamwamini, yeye ndio MCA wa hapa, walichaguliwa na UD, na ODM, na sasa hivi anasema 2027 anasimama na DCP, na yeye ameamua leo anavalishwa kofia ya DCP. Watu wa Kajiado South mmekubali? Kuku Ward mmekubali Lemomo aingie DCP 2027? Mbona sioni kama mnapandisha simu yake namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Lemomo, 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 Lemomo. Asante. Your Excellency, huyo tu ndio kijana tuko naye kwa chama. Kwa hii ward.
Acha. Wapi ngazi?
Iko wapi ngazi yeye apande pale awekwe?
Wacha huyu MCA atukaribishe hapa. Huyu MCA anatosha atoshi? Wacha ingie pale atukaribishe hapa nyumbani.
Yes, wacha asimame hapo.
Patia microphone. Haya, wache wapi MCA? MCA wetu hapo akaribishe wageni hapa na waseme machache.
Asante, asante. Harambee! Harambee! Kajiado South mnasema nini? Kuku Ward mnasema nini? Mheshimiwa Rigathi Gachagua, karibu sana Loitoktok. Mimi nataka niseme jambo mbili tu. Jambo la kwanza, wakati Kasongo akitafuta kura alituahidi atatupatia soko hapa Loitoktok. Ukiangalia kina mama wanauzia nje ya soko kwa sababu soko imekuwa kidogo. Na walikuwa wanataka kuvunja vibanda, tukasema vibanda ya kina mama haitavunjwa. Wakachukua hiyo pesa ya soko eti wanaenda kutuwekea housing, ambaye housing hiyo pesa ilikuwa ni ya soko. Na sisi tuko na maboma. Sasa sisi tunasema Kasongo ni one term, si one term. Kasongo ni one term, si one term. Aende Sugoi. Aende Sugoi. Jambo la pili, tuliomba municipality ya Loitoktok ili hizi barabara kidogo za feeder tupate lami kama Kajiado ama Kajiado North mahali Ngogoyo ametoka. Municipality ya Loitoktok tulipitisha miaka 3 iliyopita, mpaka sasa wametunyima municipality ya Loitoktok.
Tunaomba serikali ijayo, kitu ya kwanza tunahitaji municipality ili iweze kutusaidia. Jambo la pili, tunahitaji soko ya wakina mama. Na kuanzia leo na kuendelea, mimi nasema nimeingia chama cha DCP. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Mheshimiwa, ningependa hiyo kofia nipate leo ya DCP hapa mbele ya umati ya watu wangu. Mheshimiwa, sawa,